Mnajua kitu gani? For the last few days nimekuwa very depressed. Yani niko so down kwa sababu ya issue ya Polepole.
Ya, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana na picha moja ya Humphrey Polepole, na ni picha ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa hii ni picha ambayo inaonekana kuwa ilipigwa kitambo zaidi, kwa maana Humphrey Polepole amevalia shati ama tuseme tisheti nyeupe pepepe, alafu pale pia ana smile, yani anamepiga bonge la tabasamu. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha picha hii kwenye mitandao ya Instagram akaandika hivi: the biggest mistake iliyofanywa kipindi hiki ni kumteka Humphrey Polepole. Naomba baada ya kupita hiki kipindi mnikumbushe hii posti ili niwaambie why nimesema hivi. Polepole alikuwa anaenda kuwasaidia CCM vibaya mno. Polepole alikuwa hamtaki Kimama na serikali yake, only ile he had a plan ya kuisave CCM. Siku nikiwahadithia mtakaa chini. Sasa hii ni post ambayo imewekwa na Mange Kimambi na nasema kuwa kosa kubwa zaidi iliyofanywa kipindi hiki ni kumteka Humphrey Polepole. Anaomba baada ya kupita kipindi hiki akumbushwe kuhusu hii posti, atuambie mengi ambayo akonayo. Na anasema kuwa Humphrey Polepole alikuwa anaenda kuwasaidia CCM vibaya mno. Polepole alikuwa hamtaki Kimama na serikali yake, only ile he had a plan ya kuisave CCM. Siku nikiwahadithia mtakaa chini. Sasa hii ni post ambayo inaonekana kuwa ina maana fiche, kwa maana Mange Kimambi anasema kuwa makosa kubwa ama kosa kubwa ambalo lilifanywa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi ni kumteka Humphrey Polepole. Na ikumbukwe kuwa Humphrey Polepole alitekwa katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam alipokuwa katika makazi yake. Uliona zile picha ambazo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mchiririko wa damu kwenye sakafu ya nyumba ya Humphrey Polepole, na hata ndugu zake Humphrey Polepole wamepaza sauti na wakasema ya kuwa jeshi la polisi ndilo lilihusika na utekaji wa Humphrey Polepole.
Watanzania, habari za saizi. Naongea hivi, watekaji wameenda nyumbani kwa mama yangu, wanazunguka zunguka, wanachungulia kwenye ukuta. Nakuja mwenyewe, nakuja tukutane. Watanzania mnaokaa karibia na maeneo yako mama yangu, muamke muwaone watekaji wamekuja. Saizi ninavyozungumza wako nje. Asante.
Na kuna video moja ambayo inamuonyesha mamake Humphrey Polepole alipofanyiwa interview na BBC. Ameongea kwa machungu zaidi akisema kuwa anamtaka mwanawe hata kama ameuawa wakati huu. Sasa kuna zile ujumbe ambazo ziliwekwa kwenye mtandao ya kijamii ya Instagram na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Inaonekana kuwa wengi walikuwa wanajaribu kumuuliza Mange Kimambi, inakuwaje wewe ndio uko na habari zaidi kuhusu kile ambacho kinafanyika nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakuwaje? Mange Kimambi akasema kuwa yeye wakati huo ana habari yeyote kumhusu Humphrey Polepole, ijapokuwa ana habari za awali, ambapo habari hizi zilikuwa zinasema kuwa Humphrey Polepole alikuwa maeneo ya Kigamboni Underground jijini Dar es Salaam, ambapo inaonekana kuwa pale ndio mahala alikuwa amefichwa na alikuwa anateswa na watekaji wake, watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Sasa hii ni ishu ambayo imepelekea Watanzania wengi kuonyesha ghadhabu zao kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kuwa free Humphrey Polepole, la sivyo tarehe 29 Oktoba mtaona chemtemakuni. Kwa hiyo ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea. Wengine wanasema kuwa maandamano haifai. Naona viongozi wengi wanasema kuwa wako tu na Tanzania moja, na Tanzania ni nchi ambayo inaaminika ya kuwa ndio kisiwa cha amani dunia nzima. Sasa wananchi wasishiriki katika uvunjifu wa sheria za nchi na vilevile ile hali ya kuleta vurugu mechi katika maeneo tofauti tofauti nchi ya Tanzania. Lakini Mange Kimambi na ame-maintain, anasema kuwa maandamano ni lazima na Watanzania wajitokeze tarehe 29 Oktoba waonyeshe ghadhabu zao, kwa maana kuna kiongozi wa upinzani ambaye anajulikana kama Tundu Lissu ambaye pia ametetewa na wengi zaidi na bado anashikiliwa na vyombo vya usalama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa huu ujumbe ambao umewekwa kwenye mitandao ya kijamii na Mange Kimambi ina maana fiche, na mimi nikidadavua naona Mange alikuwa anamaanisha kuwa Humphrey Polepole ni jamaa ambaye alikuwa na tija chanya kwenye chama cha CCM, hata ingawa alikuwa anafichua vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika katika chama cha CCM na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa maana Humphrey Polepole ni jamaa ambaye alijitolea mhanga kufichua maovu ambayo yalikuwa yanafanyika katika chama cha CCM na udhaifu wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na inaonekana kuwa kile ambacho Humphrey Polepole alikuwa anakisema akikuwa kinawafurahisha wahusika wakuu ndani ya chama cha CCM, na ndio kwa maana imepelekea kutekwa kwake, yani ile hali ya kumnyamazisha. Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza wanasema kumsilence, yani kumnyamazisha asiendelee kuongea. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kuhusu hii posti ambayo imewekwa na Mange Kimambi. Posti yenyewe inasema kuwa makosa kubwa zaidi ambayo ilifanyika kipindi hiki ni kumteka Polepole. Anaomba baada ya kupita kipindi hiki akumbushwe hii posti ili awaambie kwa nini alikuwa ameandika hivi ndio, na anasema kuwa Polepole alikuwa anaenda kuwasaidia CCM vibaya mno, kwa maana ni jamaa ambaye alikuwa na tija chanya kwenye maisha ya wana CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na akaendelea kusema hivi, Polepole alikuwa hamtaki kimama na serikali yake, only ile he had a plan ya kuisave CCM. Siku nikiwahadithia mtakaa chini. Sasa hii anamaanisha kuwa Polepole alikuwa ni jamaa ambaye ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia, na vile vile alikuwa na ushawishi mkubwa ndani na vile vile nje ya chama cha CCM. Sasa hata kama alikuwa anairushia vidongo chama cha CCM, jamaa bado alikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama hiko. Kwa hiyo inamaanisha kuwa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi anajaribu kusema kuwa wangetumia njia mbadala kumshawishi Humphrey Polepole ndiye angalau awache kurusha madongo ndani ya chama cha CCM na asitishe ule wanaharakati ambao alikuwa ameuleta kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ni jamaa ambaye alikuwa anafichua vitu vingi zaidi ambavyo vilikuwa vinafanyika ndani ya chama cha CCM, na hii ilikuwa ni kwa faida ya chama pinzani cha Chadema na vilevile wanasiasa wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hili chapisho la Mange Kimambi akiongelelea ishu ya Humphrey Polepole. Sasa huyu anajulikana kama Mulungi 2012 anasema hasta la Victoria Simpere, alafu akaweka emoji za fire. Chib J anasema bless, alafu Maureen Joseph ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye analia. Official Rosni anasema Polepole kuwa mzima ni furaha. Official Faustine anasema nimeikumbuka ile hadithi ya urafiki wa mashaka. Alafu Kevo _rasta_blood anasema kwa ajili ya mteso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu Official Tinas TZ anasema alisema anakipenda sana chama chake na hawezi kuhama. Alafu Mage _hobo_TZ anasema Polepole anarudi na ndiye rais wa Tanzania, akaweka bendera za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bendera mbili. Alafu It's Mos Mafura anasema happy Sabbath to you Kimambi. Alafu Xavier _wa_Mchonga anasema wamecut the hand that feeds them, sio yani ile hali ya kukata mkono ambao unakulisha. Alafu Nance _Godfrey anasema mimi tabasamu la huyu kaka ndo linanichanganya, namkumbuka mwe Polepole, unaombewa na kila mtu baba na nyie mlioteka, siwe mnampa mahalage, ana vidonda vya tumbo.
Alafu mwingine anajulikana kama David_Nyambuchi anasema kama shida yake alitaka CCM iwe haki kwa watu, not bad. Alafu huyu anajulikana kama Isaac.Trust anasema hivi siku sheria na misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Alafu HK Official anasema ndugu zangu, tuendelee kupaza sauti sasa hivi, hakuna kuogopa wao toka duniani milele, tusitishwe, tupiganie haki zetu kivyovyote. Alafu Feti_K anasema usimsahau kutuhadithia bana. Na huyu anajulikana kama The Africa_Pal anasema tunakuelewa sana. Mwingine anajulikana kama Award.Revocatus anasema hata mimi nilielewa hii mission, ndo maana hakutaka awe upande mwingine zaidi ya CCM. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Mange Kimambi baada ya kuchapisha jumbe yenye maana fiche. Anasema kuwa the biggest mistake iliyofanywa kipindi hiki ni kumteka Polepole. Naomba baada ya kupitia hiki kipindi mnikumbushe hii posti ili niwaambie why nimesema hivi. Polepole alikuwa anaenda kuwasaidia CCM vibaya mno. Polepole alikuwa hamtaki Kimama na serikali yake, only ile he had a plan ya kuisave CCM. Siku nikiwahadithia mtakaa chini. Anasema kuwa kosa kubwa ambalo lilifanywa na wahusika wakuu ni kumteka Humphrey Polepole. Anasema kuwa Humphrey Polepole alikuwa na faida kubwa zaidi kwa chama cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini sasa maji yamemwagika hayazoleki, na wakati fulani pia wanasema kuwa maji yamezidi unga. Sasa ile hali ya mtu kupika sima itabidi sasa akoroge uji. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Tunashinda. Cha muhimu tusimame hapa hapa tuliposimama, hapa hapa, na naomba tujirudie tena kwamba haturudi nyuma bila katiba mpya, because hapa tunapoenda tumeshashinda.
Kuitumia kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu na tamaduni nzuri tulizojiwekea. Vyombo hivi ni mwiko kwa asili yake kujigeuza na kuanza kuwatumia Watanzania, ni mwiko. Kwa hiyo bwana, huwa tunazungumza mara nyingi, ni mtu mwema hivi na anahangaika, lakini anatakiwa aendelee kusaidia viongozi, na mimi namtia moyo aendelee kuchapa kazi, akiisubiri siku ambayo haki itahukumu